Huenda serikali ya awamu ya tano ikiwa inaendelea kujirudia katika sura ya serikali ya awamu ya sita, huku mbunge wa Mtama Nape Nnauye akichuana vikali na aliyewahi kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi katika serikali ya awamu ya tano chini ya John Pombe Magufuli, Humphrey Polepole. Nape Nnauye amemtaka mbunge wa kuteuliwa Humphrey Polepole kuwataja watu aliowaita kuwa ni wahuni. Alisema kwamba hawakushughulikiwa katika utawala wa awamu ya tano. Ikumbukwe kauli ya Nape Nnauye inakuja mara baada ya mbunge huyo kuteuliwa Humphrey Polepole aliifanya wakati akifanya mahojiano na kituo cha television cha Wasafi, ambapo pamoja na mambo mengine alisema udhaifu wa serikali ya awamu ya tano ni kushindwa kuwamaliza wahuni. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Nape Nnauye amehoji kuwa na orodha ya wahuni wanaoshughulikiwa, akiandika hivi: "Duh, kumbe kulikuwa na orodha!!Man gesturing", akiwa anamaanisha kwamba mtu anaashiria. Okay, natamani kujua wahuni waliopona. Rolling off the floor laughing, akimaanisha nabiringika sakafuni huku nikicheka. Hata wakati gazeti la Mwananchi ambalo lilimpigia simu na kutaka kufahamu kile ambacho amekiandika katika Twitter kwamba ni cha kweli, Nape anasema nadhani mchukue hiyo tweet, nimemaliza, kumbe kulikuwa na orodha na hao waliobaki ni akina nani? Kauli hii inakuja ikiwa ni wote hawa wawili waliwahi kuwa ni makatibu wenezi wa Chama cha Mapinduzi katika nyakati tofauti. Kumbuke Nape Nnauye katika serikali ya awamu ya 4 chini ya Dr. John Pombe, amini Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, lakini na Humphrey Polepole akiwa ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wakati wa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia ukumbuke wakati fulani Nape Nnauye akihusishwa na kauli ambazo zilikuwa zikitoka dhidi ya serikali ya awamu ya tano ya John Pombe Magufuli na kuonekana kupewa karipio ama tukisema ni onyo kutokea ndani ya chama chake cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa na msuguano na serikali ya awamu ya tano, na hivyo haishangazi kuona akipinga kauli ambayo ameitoa Humphrey Polepole. Lakini kwa upande mwingine Humphrey Polepole amekuwa na kipindi chake ambacho anakiita Shule ya Uongozi ambacho amekuwa akikiendesha kupitia ukurasa wake wa YouTube unaofahamika kama Humphrey Polepole, na amekuwa akijaribu kuelezea mambo mengi ya kisiasa ambayo yalikuwa yakifanywa na serikali ya awamu ya tano, lakini madhaifu ya serikali ya awamu ya sita. Lakini vile vile Nape Nnauye ameendelea kusema kwamba kwa sasa CCM imerudi kwa wenyewe, ni kauli za baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakikinzana katika kile ambacho kinadaiwa uongozi wa awamu ya tano ulikuwa umetengeneza mgawanyiko, lakini wa awamu ya sita imeendelea kurejesha watu ambao walikuwa kimya katika ulingo wa siasa wakati wa serikali ya awamu ya tano. Hii ni Darasa Media. Una maoni gani kuhusiana na kauli aliyoitoa Nape Nnauye dhidi ya Humphrey Polepole, lakini kauli ya Humphrey Polepole dhidi ya kuwataja wale akidai kwamba ni wahuni ambao serikali yake ya awamu ya tano chini ya marehemu Dr. John Pombe Magufuli haikuwashughulikia? Hii ni Darasa Media na hii ni Meza Ngumu, wakati tunapata makala mbalimbali zile ambazo zinateki headline katika mitandao mbalimbali, lakini vile vile katika habari kubwa za nchi hii. Hii ni Darasa Media.